Naitwa Benito Mwapinga, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Leo nimewaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya kutekwa kwa viongozi wetu wa wilaya ya Temeke pamoja na mwanachama wetu mmoja ndugu Frank Mbise. Tukio hilo la kutekwa viongozi wetu limetokea mnamo siku ya jana tarehe 18 katika maeneo ya Buza kanisani. Vijana wetu waliotekwa ni pamoja na kiongozi wa Chadema wilaya ya Temeke ambaye ni katibu wa wilaya ndugu Jacob Mlai pamoja na mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Temeke ndugu Deusdedith Soka, na mwisho ni mwanachama wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Buza ambaye anaitwa kwa majina anaitwa Frank Mbise. Kwa taarifa tulizonazo, viongozi wetu hawa wote waliokuwa wakimkusudia kumtafuta mara nyingi ni Deusdedith Soka ambaye kwa siku ya jana alikuwa nyumbani kwake mpaka mnamo saa 6 mchana, ambapo baada ya hapo alimpigia simu kiongozi wake wa kata, kiongozi wa vijana wa kata ya Buza, na kumwambia kwamba mimi nategemea kutoka hapa, lakini nitatoka nikiwa nimeongozana na katibu wangu wa wilaya Jacob Mlai. Alipotoka alimpigia simu kiongozi wake wa wilaya, waliongozana wakaenda sehemu moja ambapo ni Buza kanisani walipo bodaboda. Kwa taarifa tulizonazo kwamba Soka mwaka jana aliibiwa pikipiki yake na akawa ametoa taarifa hiyo kituo cha polisi Chang'ombe. Inasemekana kwamba jana Soka alipigiwa simu na askari kutoka kituo cha Chang'ombe akiambiwa kwamba kuna pikipiki zimekamatwa kwenye kituo cha polisi, kwa hiyo aende yeye na yule kijana ambaye alikuwa ni dereva wake wakaweze kuitambua pikipiki yao. Soka ilibidi aende eneo la kijiwe ambacho anashinda yule kijana wake aliyekuwa akiendesha pikipiki. Kwa hiyo akamchukua na katibu wake wa wilaya wakaenda pale kumuona yule kijana. Kwa taarifa tulizonazo kutoka pale kwa vyanzo kwamba Soka na yule kijana wakiwa na katibu waliondoka pale wakiwa wameongozana, na baada ya hapo, baada ya masaa yasiyozidi mawili, simu zao zilikuwa wote watatu hazipatikani. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, simu za watu hawa hazipatikani na hatujui wako wapi, wakiwa ni viongozi wa chama chetu wilaya ya Temeke. Nimewaita waandishi wa habari kuwajulisha ndugu wa Tanzania na kwa jeshi la polisi, jeshi ambalo lina dhamana ya kulinda usalama wa mali zetu pamoja na uhai wa wananchi wake. Tunatambua kama ni viongozi wa chama ambao nyinyi kila siku mmekuwa mkiwasiliana nao na mkiwahitaji, mmekuwa mkiwapigia simu na wakija hapo. Iweje wafike wakati muwaite kimya kimya bila kututaarifu viongozi wakuu wa chama, na mwisho wa siku waonekane hawapatikani tena? Wakati huo tukija kuuliza kwenu, tunaambiwa hawajafika huko. Wito wetu jeshi la polisi, mimi kama mwenyekiti wa wilaya, tunaomba kama mnawashikilia hawa vijana muwatoe, mtuambie makosa yao, muwapeleke mahakamani, tutakuja kuwadhamini. Hofu yetu, tumekuwa tukiwa na hofu kila siku kwa sababu kijana wetu Deusdedith Soka amekuwa akitafutwa muda mwingi sana na jeshi la polisi. Tuna historia ya kukamatwa zaidi ya mara tatu kwa Soka kimya kimya. Mwezi wa kwanza jeshi la polisi la idara ya bandarini walifika nyumbani kwake saa 10 za usiku, wakaenda kumchukua kimya kimya bila kwa taarifa ya viongozi wa chama, na akiwa huyu mtu ni kiongozi wa chama. Hivyo tuna wasiwasi sana na jeshi la polisi juu ya utendaji wake kazi, juu ya namna ya kushughulikia ishu zinazohusu viongozi wa Chadema.
Tumekuwa tukikamatwa bila kufata utaratibu, na hili linatuaminisha kwamba uwezekano ni mkubwa kwamba jeshi la polisi mmeamua kutumia milango ya nyuma na kuwashikilia hawa watu. Tunaomba mujulishe umma ni wapi mnao, na kama mnao mtuambie makosa yao. Ndugu waandishi wa habari, tuliopo hapa wote ni viongozi wa chama, ambapo kila siku tumewapa ilani jeshi la polisi, wakituhitaji watupigie simu, tutakwenda. Hakuna wakati ambapo tulikosa kuwapa ushirikiano pindi wanavyotuita, lakini kwa sasa wameanza kututia mashaka namna wanavyofanya kazi zao. Hivyo tunaomba sana mtuambie katibu wetu wa wilaya Jacob Mlai yuko wapi. Tunaomba mtuambie mwenyekiti wetu wa vijana Deusdedith Soka yuko wapi. Tunaomba mtuambie mwanachama wetu wa kata ya Buza Frank Mbisa yuko wapi. Tunaomba tusiwepo na visingizio, kwa sababu nyinyi ndio jeshi la polisi ambao wenye dhamana ya kulinda usalama wetu. Hatuna mtu mwingine wa kumwambia haya ila ni jeshi la polisi. Bado tunaendelea kufuatilia taarifa zingine. Kuna taarifa ambazo tunaendelea kutumiwa hapa. Wakati ukifika tutautoa, tutaweka wazi. Kuna mawasiliano yanaendelea yakitumia namba ya Soka. Tunaamini wanaofanya haya mawasiliano wana malengo yao. Sisi tunaendelea kufuatilia. Taarifa zaidi zitakuja, tutawaletea. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa wilaya natoa wito kwa jeshi la polisi watuambie vijana wetu wako wapi. Wao pekee ndio wenye dhamana ya jambo hili. Hakuna chombo kingine chenye dhamana ya kuwalinda Watanzania na mali zao. Ni jeshi la polisi ndio tumelipa dhamana ya kulinda mali zao na uhai wetu. Hatutahitaji visingizio katika jambo hili. Tunawapa siku 3 watuambie watu hawa wako wapi. Wasipotuambia tutakuja kwa namna nyingine katika wilaya ya Temeke. Ni wakati sasa wa jeshi la polisi kutambua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko vizuri na kinahitaji kuheshimiwa na kinahitaji thamani kwa watu wake ndani ya wilaya ya Temeke. Nilikwisha sema hatuhitaji kuona viongozi wetu wakikamatwa kama kuku. Hatuhitaji kuona viongozi wangu wakikamatwa kama mzobe mzobe wasiokuwa na address. Viongozi wangu wote wa wilaya ya Temeke wana address yao. Polisi anayekwenda kumvizia kiongozi wa chama na kumkamata, huyo mimi namchukulia ni mhalifu kama wahalifu wengine, na malengo yake si mazuri. Niwaambie jeshi la polisi, tumekuwa na ushirikiano na nyinyi katika wilaya ya Temeke. Haya mnayoyaanzisha sio lengo na dhumuni la wana Temeke na viongozi wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Temeke. Tunahitaji kwa hali na mali viongozi wangu hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapatikane. Ni jeshi la polisi ndio wenye uwezo wa kuja kutuambia hapa ukweli wa hawa vijana wetu, wakizingatia wiki iliyopita walikaa nao zaidi ya siku 3 wakiwa wamewahamisha katika mahabusu tofauti tofauti. Utafikiri ni majambazi, utafikiri ni magaidi, wakati hawa ni wanachama waliokuja kuwakamata kwenye ofisi yangu ya wilaya. Mwisho kabisa, tunaliomba sana jeshi la polisi, tunalihitaji jeshi la polisi lifanye kazi kwa weledi, Litimize sheria za nchi yetu, lifate kanuni na sheria zinazoliongoza jeshi la polisi, wazingatie PGO inayowaongoza wao katika ukamataji na katika utendaji wao wa kazi. Naombeni, tunawapa jeshi la polisi siku 3 watupe majibu juu ya vijana wetu walipo, na baada ya hapo tutakuja na namna tofauti ya kuwatafuta hawa vijana. Tumefuatilia vituo vya polisi, tumekwenda Maturubai, tumekwenda Buza, tumekwenda Chang'ombe, vituo vyote vya wilaya hii hawa watu hawapo. Na tulipowauliza viongozi wa jeshi la polisi wa maeneo husika wakasema hawajafika, ila tuwache pale taarifa zao, wao wataendelea kutawanya na kutoa taarifa kwa ngazi zingine zinazohusika. Tunawashutumu moja kwa moja jeshi la polisi kwa sababu ndiyo jeshi ambalo limekuwa likifanya kazi zake bila weledi. Limekuwa likiwakamata watu bila kufata kanuni na sheria za nchi. Kuna utaratibu wa kukamata watu, kuna utaratibu wa kumkamata mtuhumiwa, lakini jeshi letu la polisi limekuwa halifati huo utaratibu. Mfano ni juzi walipokuja kuwakamata viongozi wangu hapa ndani ya ofisi hii, wamewavamia kama majambazi wakitumia silaha za moto, wamewataki hapa viongozi wangu bila kuambia makosa yao, na wakawabeba wakaenda kuwapeleka katika vituo vya polisi tofauti tofauti kwa kuwatawanya bila kutuambia makosa yao. Wamewafata bila kuambia makosa yao kwamba fulani tunakukamata hapa kwa sababu ya kosa hili, lakini wao walikuja wakawataki, wamewapiga wakitumia virungu vya polisi, wakitumia nani vile viwiko vya silaha. Polisi wa kiume wamediriki kuwakamata mabinti wa kike na kuwapiga. Kwa hiyo tunawiwa kusema hivyo kwamba jeshi la polisi ndio mtuhumiwa mmojawapo, kwa sababu ndio wamekuwa wakifanya kazi bila weledi kwa kuwakamata viongozi wetu wa chama. Na hili si mara ya kwanza, walikwenda kumkamata Soka mwezi wa kwanza, jeshi la polisi la bandari walimfuata bila kumpa tuhuma zake, na wamemfuata usiku mnamo saa 10 usiku. Kwa hiyo mtuhumiwa wa namba 1 wa kadhia hii ni jeshi la polisi. Hilo tuko wazi na tutaliongea. Wanapaswa kutuambia watu wetu wako wapi.